Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ama kweli rehma za Allah tabaraka wa taala tumuomba aziteremshe kwa kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wale wote waliojitahidi kushikamana na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Nikimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao waliojitahidi kushikamana na maelekezo yake hadi siku ya mwisho, na ikawa ni sababu ya sisi kuweza kufaulu kupata pepo ya Allah katika njia ambayo aliyozungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayetafuta njia au atakayejibidisha na kujipa jitihada ya kutafuta elimu, basi au yaqini kabisa ya kwamba na Allah kadhalika atamrahisishia njia ya yeye kuweza kuingia peponi. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Ee Mwenyezi Mungu tujalie katika hao insha Allah. Jaalia darasa hizi za kutafuta elimu kwa ajili yako ya Rabb, kwa ajili ya kupata maelekezo mafunzo katika dini yako, ni sababu ya sisi kuweza kupata wepesi kadhaa wa kuweza kuingia katika pepo yako hapo siku ya mwisho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Naam, ndugu zangu wasikilizaji, kwa mara nyingine kama kawaida yangu na kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi wote, kwanza huwa nazitoa pia baada ya shukrani za Allah na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika natanguliza shukurani zangu kwenu wasikilizaji. Allah kulipeni kila kheri kwa ufuatiliaji wa darasa hizi, na Allah kadhalika tujalie katika wale ambao wanaposikia wanajaribu na fanya nguvu juu chini waweze kutekeleza ile ambayo wanayoyasikia. Hiyo ndiyo mafunzo ya dini, na hayo ndiyo mafunzo ya dini kwa ujumla. Wakati mtu anaposikia jambo au anapolisoma, basi jitahidi kiasi cha uwezo, ukimwomba Allah tabaraka wa taala akufanikishe kuweza kulitekeleza, kwa sababu tayari linakuwa ni moja miongoni mwa majukumu ambayo utaulizwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Naam, kwa siku ya leo kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyoahidi katika darasa lililopita, bado tunashikamana na tunaelekezana katika darasa la mada ambayo tuliyogusia katika wiki iliyopita, na kwa sababu ya mida hatukuweza kujaaliwa kuweza kuimaliza. Basi kwa hiyo alhamdulillah, kwa siku ya leo tutakamilisha darasa hili la salatul witri, swala ya witri. Swala ya witri, ndugu zangu Waislamu, kama jinsi alivyotwambia al-Imamu Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu aliposema, innal witra laysa bihatmin ka salatikum al-maktuba, hakika swala ya witri si kama swala mlizolazimishwa. Swala ambazo Waislamu walizolazimishwa ni zile sala tano ambazo zinajulikana. Muislamu hana budi isipokuwa kuzitekeleza, na wala hana ujanja isipokuwa kuzitekeleza. Na taka utake, mizali bado una pumzi na mizali bado upo ardhini, swala hizo lazima uzitekeleze, kama anavyozungumza al-Imamu al-Ali, anatuambia kwamba ama swala ya witri wanadamu au Waislamu wasichukulii kama wanavyochukulia swala hizo tano ambazo ni swala ya alfajiri na adhuhuri na al-asri na al-maghrib na al-isha. Kwa hiyo akatwambia Imamu Ali karramallahu wajhahu, walakinna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam autar, mtume alikuwa na ada ya kuwa anawitiri, bimaana ya kwamba alikuwa na ada mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa na swali swala hiyo ambayo ni salatul witr. Kwa hiyo kisha akatwambia mtume akatwambia, ya ahla alquran, enyi watu wa Qur'an. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ni katika taifa lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahesabiliwa ya kwamba ni katika watu wa Qur'ani. Huenda baadhi wakafahamu ya kwamba watu wa Qur'ani maksudio ni kwamba wale wamehifadhi Qur'ani au wale ambao wana uzoefu wa kuisoma Qur'ani usiku na mchana. La, si kadhalika. Inayokusudiwa ya ahli al-Qur'ani ni kwamba nyinyi kama taifa langu ni watu wa Qur'ani, kama tunavyozungumzia kaumu ya Nabii Isa ni watu wa Injili, na watu wa kaumu Musa ni watu wa yani ahlu at-Taura, na kaumu ya Daud inahesabiwa kwamba ni ahlu az-Zabur. Kwa hiyo ahlu al-Qur'an yani hum ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu wa Qur'ani ni taifa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume anapoita anasema ya ahla al-Qur'an autiru, enyi watu wa Qur'ani, jitahidini kuwa mnasali witri. Autiru, jitahidini kuwa mnasali witri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda witri. Bi maana ya kwamba Mwenyezi Mungu wahidun fi uluhiyatihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni umoja, kwa sababu swala unazoziswali ili zihesabike ya kwamba ni witri, hata kama utakuwa umenuia tayari, ili zihesabike na zitaabiriwe kwamba ni swala za witri, lazima umalizie na rakaa ile moja ya mwisho peke yake. Kwa hiyo unaswali rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa mbili, zinaweza kuwa ni mbili au zinaweza kuwa ni nne au zinaweza kuwa ni sita au nane au 10 au 12, iwe itakavyokuwa, hazihesabiliwi kwamba ni witri mpaka ulete ile rakaa moja ya mwisho ambayo inakuja kuwa ni aidha rakaa ya tatu au ukianzia juu kabisa unashuka ni rakaa 13, au ukishindwa kabisa unaswali rakaa 11, na au ukishindwa kabisa unazisali rakaa 9, au ukishindwa kabisa unazisali rakaa 7, au ukishindwa kabisa unazisali rakaa 5, au ukishindwa kabisa unazisali rakaa ngapi? Rakaa 3, na mwisho kabisa unasali rakaa moja. Kwa hiyo hapa ndipo inahesabika ya kwamba ni witri. Kwa hiyo ile rakaa moja ambayo unakuwa umeitekeleza katika swala yako ndio inakuja kukamilisha maana ya swala ambazo ulikuwa ukiswali. Na tangia hapo unaombwa kama Muislamu unapotaka kuswali witri lazima unuie. Kwa hiyo alhamdulillah, hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza tukisoma katika upokeaji wa al-Imam Ali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yani fa inna Allaha yuhibbu al-witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda sala hiyo. Kwa hiyo ni juu yetu sisi Waislamu kuweza kuitekeleza sala hiyo. Na ala ayati hal, tumezungumzia hiyo ndio fadhila yake na hukumu yake katika dini, ya kwamba sio wajib kama swala zingine tano. Na tukawa tumezungumzia wakati wake wa swala hiyo ni wakati ambapo baada ya mtu kuswali swala ya al-isha, yani ukishaswali swala al-isha ndio wakati wake, kama jinsi mwalimu wetu anatuambia Said Sabiq anatuambia anna waqta al-witri la yadkhulu illa ba'da salati al-isha wa annahu yamtaddu ila al-fajr, ya kwamba mida ya swala ya witri inaanzana na baada ya mshuko wa swala ya al-isha. Ukishamaliza kuswali swala al-isha, hapo ndipo mtu anajiandaa kuswali swala ya al-witri, na urefu wake au upana wake ni hadi kabla ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo huyu ndio muda maalum ambao mtu anaombwa kuswali swala ya witri. Kwa hiyo unafahamu na unaelewa ndugu yangu Muislamu, kinyume na mida hii ambayo mwalimu anatuambia ni kwamba swala hiyo sio swala ya witri, bali itakuwa ni swala ambayo wewe umezua au umeanzisha isiyokuwa na msingi wowote katika dini, na hasatan kama utaiswali inavyosaliwa swala ya witri. Kama nilivyosema, wingi wake ni 13 na udogo wake ni rakaa moja. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, huyo ndio wakati wake, na wala usijaribu kuswali swala hiyo katika nyakati zingine, kwa sababu itakuwa sio katika nyakati zake. Na tukawa tumezungumzia ya kwamba je, ni bora mtu kuitanguliza mapema au kuiakhirisha? Salatul witri ina mida tofauti. Muda wake unaweza kuwa uswali muda wa kwanza kwanza kabisa min awalihi, yani bimaana baada ya salati al-isha ukaikomoa salatul witr, na hapo ni mwanzoni kabisa wa mida yake. Na kuna baadhi wanaikomoa yani katikati ya usiku, na wala mna ubaya wote, bimaana mtu analala kisha anaamka anaikomoa katikati ya usiku, na kuna mtu anaamka kuikomoa salatul witri kabla ya alfajiri, bimaana yani nyakati za mwishoni mwishoni wa usiku kabla ya alfajiri, na tulikuwa tumezungumzia ni zile nyakati ukitaka wakati mtu anapokuwa anajiandaa kula daku au katika ile mida Allah anapokuwa anashuka katika mbingu ya dunia, katika ile thuluthi ya mwisho ya usiku anapoita Allah tabaraka wa taala waja wake, yani hal min sa'ilin fa'utiya wa hal min mustaghfirin fa'aghfira lah wa hal min da'in fa'astajiba lah. Yani haya ni masuala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza katika nyakati hizo za kabla alfajiri. Ikaonekana kwamba mtu akiswali katika nyakati hizo zinakuwa ni nyakati nzuri sana, na kama tulivyosoma katika nyakati za alfajiri kabla jengia ambayo inaitwa ni alfajirul kadhib au alfajiri ya uongo ambayo ni ya mwanzo kabisa. Hiyo mtu ukipata nafasi unaweza ukaswali, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuhadithia kwamba wakati mnaposikia sauti za kuku zinawika, basi tambueni ya kwamba kuku hizo haziwiki isipokuwa kwa kuona malaika, na huyo inakuwa ni muda mzuri ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alituhusia na akatuhamasisha kuweza kuomba dua, na akatuambia kwamba nyakati hizo dua zinakubaliwa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ile ambayo tulikuwa tumezungumzia, na tukawa tumegusia katika pointi ya 4 ambayo ilikuwa ni adad rakaat alwitri. Hapa ndipo ambapo tulikuwa tumesimamia, na sehemu hii ndugu yangu Muislam, napendelea nifafanue kidogo au niiweke wazi kidogo kwa ajili wewe msikilizaji uweze kupata faida pia, na ili utakapoona jambo usioni mshangao au ukastaajabika, lakini huwa unalijua na huwa unatambua ya kwamba katika dini lilipokelewa na katika dini lipo kabisa, sio jambo lipya, au ukaanza kumtuhumu imamu au shekhe ya kwamba ameanza uzushi au ameanzisha jambo katika dini lisilokuwa na msingi. Maswala ya adad rakaat alwitr, idadi ya rakat tumezungumzia kwamba wingi wake ni kuanzia 13 na shuka. Kwa hiyo unaweza ukaswali 13 au ukaswali ukishuka moja kwa moja kabisa kama jinsi mwalimu anatuambia hadi kwenye rakaa moja kama tulivyosema. Kwa hiyo kuna rakaa 13, kuna rakaa 11, kuna rakaa ambazo tunazungumzia ni kwamba ni 9, kuna rakaa 7, kuna 5 na kuna 3 na kuna 1. Katika upokezi wote ni kwamba maswahaba wanathibitisha hilo lilipokelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, au mtume alishuhudiwa akiswali swala hizo, hasatan na mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, kadhalika na mama yetu Ummu Salama alimshuhudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiswali raka hizo. Lakini ama jambo la pili katika idadi hizo za rakaa ni njia au utaratibu wa kuzitekeleza. Tumeelewa ya kwamba tuchukulie rakaa tatu, labda ndiyo ambayo ndizo rakaa ambazo sisi tuna uzoefu wa kuweza kuziswali. Utekelezaji au utaratibu wa kuweza kuzitekeleza katika mlango huyo huyo ambao ni mlango wa 4, adad rakaat alwitr, idadi ya rakaa za witr tumezipata wingi 13 na udogo ni umoja. Tunaambiwa ya kwamba kipengele cha pili katika mada hii, yajuzu rakaataini thumma taslim thumma rakaatan wahida wa taslim. Bimaana unaposali rakaa tatu za witri unaswali rakaa mbili alafu unafanya tashahudi mwanzo mpaka mwisho. Bimaana unaanza attahiyatu lillahi mpaka fil alamina innaka hamidum majid. Ukifika hapo unatoa salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasimama unasali rakaa moja peke yake. Alafu kadhalika rakaa hiyo unamalizia pia na tashahudi ya kwanza na ya pili, alafu unatoa salamu. Hizo ni rakaa ngapi? Ni rakaa tatu, mbili zimekamatana na moja imebaki kivyake. Hii imethibitishwa na hasatan kama kule nyumbani, kwa sababu yani wengi wetu huwa tunaswali katika mtindo huyo wa salatul witr, na hiyo imepokelewa Mtume kaswali hivyo na wala hamna ubaya wala sio uzushi. Kadhalika ikaja katika aina nyingine katika mtindo wa pili. Mtindo wa pili, ndugu yangu Muislam, ni kwamba unaweza ukaswali rakaa tatu hizo, pasipokuwa na tashahudi au na taslimu yoyote. Bimaana naanza Allahu Akbar na swali raka ya kwanza ninasoma Al-Fatiha na nitakuja kuja ni sura gani ambazo unasoma, lakini ni rakaa tatu unazisali kwa kuzikamatisha pasipo kufanya tashahudi, bimaana pasipo kutoa salamu. Yani rakaa tatu unaziunganisha zote. Narudi tena, rakaa tatu unaziunganisha zote pasipo kuikaa kwenye tashahudi, yani bimaana katika utakapokamilisha rakaa ya pili hauikai tashahudi, bali kulikoni kuikaa unasimama unakamilisha na rakaa ya tatu, alafu ukishamaliza rakaa ya tatu ndio unashuka chini. Sasa unafanya nini? Mfano unasujudu katika rakaa ya mwisho, sajda ya kwanza, sajda ya pili, alafu unaikaa tahiyatu moja, alafu mwisho unatoa salamu, na wewe hapa unakuwa umemaliza salatul witr, umeiswali mtindo wa aina ya pili. Mtindo huyo ndugu yangu Muislam ni rakaa tatu ukizifuatanisha pasipokuwa atahiyatu yoyote isipokuwa ile atahiyatu ya mwisho. Nadhani swali lile liko kawaida. Tuchukulie mfano, ukiswali rakaa 13, kwa sababu tumezungumzia kwamba wingi wake ni rakaa ngapi? Ni rakaa 13. Je, unaweza ukaziunganisha zote 13? Naam, wala hamna ubaya wowote. Yani sijui kama tuko wote ndugu zangu Waislamu. Bi maana rakaa 13 unaziunganisha zote mwanzo mpaka mwisho. Bibi Aisha na Ummu Salama wanatuhakikishia kwamba Mtume alikuwa akiswali saba pasipo kuziachanisha. Sawa, eh? Na alikuwa akisali tano pasipo kuziachanisha. Na katika maana nyingine Mtume alikuwa anaswali saba alafu anazikunguta zote mpaka mwisho. Akimaliza sasa anaikaa, anapumzika, anaweza akasali rakaa mbili, lakini hizi rakaa mbili ni baada ya witri, na hiyo tutakuja kuiona. Je, unaruhusiwa kusali sala yoyote baada ya witri? Aisha na Ummu Salama wanahakikisha kwamba Mtume alikuwa akiswali baada ya kusali witri, akiwa akiswali, lakini alikuwa akiswali hali ya kuwa ameikaa chini. Mtume alikuwa akiswali ameikaa chini. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapo moja kwa moja wewe unaweza ukajiuliza, kwa sababu kuna hadithi nyingine. Hadithi hii nataka niweke wazi. Mtume anatuambia yani swala za usiku ni mbili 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 mbili, yani bimaana hauruhusiwi kuswali yani raka za kukamatisha au za kuunganisha moja kwa moja. Lakini tunasema kwamba hii hadithi ni sahihi. Mtume anamwambia sahaba yule alikuwa anauliza kuhusu swala za usiku, Mtume akamwambia swala za usiku ni mathna mathna, ni mbili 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 mbili. Lakini sahaba huyu hakuuliza kuhusikana na swala ya witri. Na hapa ndipo wewe kama msikilizaji na msomi ndiyo iwe hoja yako. Mtu anaweza kusema vipi shekha atasema tuswali rakaa 13 kwa kuzifuatanisha zote, wakati kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema tuswali rakaa mbili mbili. Bi maana ukiswali rakaa mbili mbili, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu. Kama ninavyosema tena, hadithi hii ni sahihi, lakini aliyeuliza au sahaba aliyemuuliza Mtume hakumuuliza kuhusikana nini? Kuhusikana na swala ya witri. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba swala yoyote kama mfano kiamu laili au tahajudi, utakapoifanya wewe unaomba kufanya nini? Kuswali rakaa mbili mbili unazikatakata. Rakaa mbili mbili unazikatakata bila kuziunganisha. Kwa hiyo swala ambayo, ufuate kwa makini, swala ambayo ni ya usiku mtu anaombwa na wala hamna ubaya kuiunganisha na swala zenyewe au swala yenyewe ni swala witri, ikiwa na wingi wa rakaa 13 unaombwa kuiunganisha, na ndio sala pekee ambayo haina kizuizi chochote cha wewe kuweza kufanya nini? Kuunganisha. Hilo liwe wazi na iwe ni faida kwako msikilizaji, ili hata kesho baadaye utakapokuwa ukizungumzia mada hii wewe unajua kwamba yani sahaba huyu alikusudia ni swala za kawaida, wala swali lake halikuwa linaambatana na swala ya nini? Na swala ya alwitr. Haya, hilo lilikuwa la nne, au adad rakaat alwitr Idadi ya rakaa za witri na yale ambayo yanayoambatana na swala hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu yangu Muislamu, tunaingia katika kipengele cha tano. Tuko hapo hapo katika swala ya witri. Kipengele cha tano kinasema alqira'atu fil witr, yani bimaana ni sura gani zinazoombwa mtu kusoma, bimaana unaposwali swala ya witri, na sana sana hasatan katika zile tatu za mwisho. Waislamu, katika zile tatu za mwisho. Haya, kutokana na maelekezo ambayo tunaambiwa kwamba namba moja, jaizun an taqraa ayya shay'in min alqur'ani ba'da qira'ati al-Fatiha. Imam Ali anatuambia kwamba yani katika Qur'ani hauwezi ukaacha sura, yani unasema hii sura siwezi nikaisoma katika hii sala. Na mimi najisikia ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wana mawazo kama haya, wanasema kuna sura zingine katika Qur'ani mtu hauwezi kusoma. Haya mambo unapomsikia mtu anayatamka, basi mwambie kwamba ni haramu kuyazungumza maneno kama haya, kwa sababu ni maneno ambayo hayana msingi wala hayana yani kipengele wala dalili wala kithibitisho chochote, iwe ni katika maswahaba au katika maisha yake mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unaposema Qur'ani au unaposwali swala yako yoyote, swali na usome katika yale ambayo Allah amekurahisishia, ma tayassara min alqur'ani, wala usiji na rai au fikra isipokuwa vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza. Mfano tulizungumzia ya kwamba sunna ya kabla alfajiri unaomba kusoma nini? Unaomba kusoma katika raka ya kwanza usome qul ya ayuhal kafirun, na katika raka ya pili usome qul huwallahu ahad. Hiyo ni sunna kablia ya sala gani? Swala ya alfajiri. Kadhalika swala ya maghrib, utakapomaliza kuswali, hiyo ni maghribi baadia. Ukishamaliza kuswali almaghrib, unaomba kwa dhalika kusoma nini? Kusoma hizo hizo sura ambazo ni qul ya ayuhal kafirun na qul huwa Allahu ahad. Hapa katika sala ya witri sana sana rakaa tatu za mwisho, bimaana ukichukulia 13, yani bimaana rakaa zote za mwanzo utakazoziswali unaziswali, bimaana itakuwa rakaa ngapi? Tukichukulia kama tatu za mwisho, bimaana itakuwa ni hizi rakaa tatu baada ya kuswali rakaa 10. Rakaa 10 utakazoziswali unaweza ukasoma popote pale Allah amekujalia, yani hasatan baada ya kusoma sura al-Fatiha unaweza ukasoma yani kuanzia kwenye juzu la Amma au juzu la Tabaraka au sijui juzu la Qad Sami'a au sura al-Ahqaf, popote pale Allah atakuwezesha, au katika sura zozote Allah atakuwezesha. Yani katika hizi rakaa 10 kama umenuia kusali rakaa 13, yani salatul witr, lakini tatu hizi za mwisho lazima usome sura ambazo tumeelekezwa nazo na tukaboreshwa na tukapendekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtu asisome. Ndio sikilize ni sura gani. Hadithi yenyewe inapokelewa yani min al-Qur'ani fa autar bima shi, yani Mama Ali anasema soma chochote kile utakachokiweza, lakini katika mema na katika mazuri ambayo Mtume alikuwa akifanya na akapendekeza masahaba pia wao wanafanya, ni wakati unaposoma unaposwali hizi rakaa tatu. Raka ya kwanza unaombwa kusoma Suratul A'la kwa Islam, ambayo ni sura gani? Sabbih isma rabbikal a'la. Katika raka katika zile tatu za mwisho utakaposwali raka ya kwanza usome ndani yake hiyo Suratul A'la. Hiyo ni sura ya nani? Ni sura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni raka ya kwanza. Ama unapopanda kwenye raka ya pili sasa, ni kwamba unaombwa ndugu yangu Muislamu kusoma yani Surat Al-Kafirun, ambayo tena ni qul ya ayyuhal kafirun. Unaona uzito wa sura hii ambayo kama tulizungumzia wiki iliyopita, Muislamu unaombwa sura hii kuisoma katika rakaa ngapi? Katika rakaa ya pili utakapokuwa upo katika nini? Katika maana katika zile rakaa tatu za mwisho, hiyo rakaa ya kwanza mfano tuseme ili ndio mambo mepesi sana. Ukiswali rakaa tatu witri, bimaana rakaa ya kwanza Utasoma suratul A'la ambayo ni sabbih isma rabbikal a'la. Rakaa ya pili utasoma ni qul ya ayyuhal kafirun. Ama rakaa ya tatu nataka uwe makini sana, unasoma sura ambayo ni suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ukimaliza kusoma qul huwallahu ahad, unaongezea tena qul a'udhu birabbil falaq. Ukimaliza qul a'udhu birabbil falaq, unaongezea tena na qul a'udhu birabbin nas. Hizi ni riwaya mbili zinasema ya kwamba hii rakaa ya mwisho lazima usome au ni vyema usome hizi sura tatu zote kwa mpigo. Qul huwallahu ahad, ukimaliza unasoma tena qul a'udhu birabbil falaq, ukimaliza unasoma na qul a'udhu birabbin nas. Riwaya moja peke yake ambayo ni ya Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab anasema yeye alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akisoma tu qul huwallahu ahad. Na ndio maana ukimuona shekhe katika raka ya mwisho anasoma qul huwallahu ahad akakomea hapo, basi unajua kwamba yeye anafuata wale zile yani riwaya ya masahaba wawili, anafuata, samahani, naomba radhi, anafuata riwaya ya Ubay ibn Ka'ab, kwa sababu Ubay ibn Ka'ab yeye ndiye pekee anasema kwamba Mtume alikuwa sometimes akisoma tu qul huwallahu ahad pasipo kuongeza sura nyingine. Lakini katika riwaya nyingine ni kwamba wao wanasema ya kwamba, na hii riwaya ndio nataka unifuate vizuri, ni kwamba wanatuambia unaposoma katika rakaa ya mwisho unasoma ni qul huwallahu ahad, na unasoma nini? Na unasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Riwaya hii ilipokelewa na mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu lake. Kwa hiyo inawezekana Mtume akiwa kwake nyumbani anasoma hivyo, bi maana anasoma katika rakaa ya mwisho qul huwallahu ahad, anaongezea na qul a'udhu birabbil falaq, na anaongeza na nini? Na qul a'udhu birabbin nas. Unaelewa vipi? Kwa sababu Bibi Aisha kama anatuambia Mtume kasoma hivyo, ina maana kuna wakati sometimes Mtume anasomea kwake ndani nyumbani na Bibi Aisha labda yuko naye, na Mtume huyu sahaba Ubay ibn Ka'ab akisema kwamba alimsikia Mtume tu anasoma yani rakaa ya mwisho akisoma qul huwallahu ahad, ina maana ya kwamba kuna siku labda Ubay ibn Ka'ab aliswali na Mtume msikitini. Kwa hiyo Ubay ibn Ka'ab akaelewa ya kwamba rakaa ya mwisho wala hamna utata wote, na raka na riwaya hizi mbili au pokezi mbili hizi zote mtu unaweza kuzitumia bila matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hilo lilikuwa ni la tano katika sura ambazo unazozisoma katika nini, katika salatul witri. Now tunaingia katika kipengele cha sita ambacho kinasema al-qunut fil witri. Kunuti, nadhani hiyo mara nyingi sana mnaisikia kunuti katika witri. Je, kunuti kwanza ni kitu gani? Ukisikia mtu akwambia ya umefanya kunuti, je, hii kunuti anayekwambia umefanya unaelewa au kuelewa? Hapa sasa ndugu zangu Waislamu, kunuti ndio ile dua unasikiaga imamu anasoma katika sala ya nini? Ya witri, duaul qunut. Ya ukisikia kunuti hata nyumbani mtu akisema kunuti na leo imamu, ndio maana mara nyingi sana watu huwa wanataka kushwana, mbona ule imamu akusoma kunuti leo? Au unaona ule mbona anasoma kunuti masuala gani? Unataka sasa wewe kama msikilizaji ujue kunuti hiyo hukumu yake katika dini vipi. Ukiisoma kuna wakati mpaka msikitini unajiuliza, mbona ule imamu kasoma maajabu leo, mimi tangia mdogo wangu mpaka miaka leo niko nayo nakuwa nasikia msikitini wanasoma kunuti au wanasoma ile dua katika tarawih. Na mara nyingi sana inakujaga Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fima a'tait, mpaka mwisho. Sawa. Sasa hiyo ndio dua al-qunut ambayo masahaba, tena sahaba anatuambia ni sahaba gani? Imam Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allah wajha. Imam Ali anatuambia allamani Rasulullah, mtume kanifunza. Sikiza anasema allamani Rasulullah kalimatin aquluhunna fil witr, mtume kanifunza maneno nayoombwa kuyasema au kuyaomba nayo ninapokuwa katika witri. Sasa unapokuwa katika witri, hiyo ni dua al-qunut, lazima ufanye nini? Uisome. Sio lazima bimaana wajib, lakini ni vyema unaposwali swala hiyo lazima ufanye nini?
Dua hiyo itekeleze. Kama unakumbuka katika darasa lililopita tuliuliza swali tukasema, unaposwali swala ya witri unaswali swala hiyo kwa sauti ya hali ya juu, bi maana jahran, au unaiswali kisirisiri? Tulisema ya kwamba njia zote mbili zimeruhusiwa, na maswahaba wakasema kwamba walikuwa wanamuona Mtume sometimes anaisoma sirisiri na kuna wakati anafanya nini? Anaisoma kwa sauti, bi maana kusoma na kusudia, unasoma alhamdulillah, al-Fatiha na sura nyingine, unaweza kusoma kwa sauti ya ndani ndani kama unavyosali alasiri, na unaweza kusoma kwa sauti ya juu kama tunavyoswali maghribi au al-isha au al-fajr. Kwa hiyo hamna ubaya hapa. Kadhalika dua ya kunuti hii unaweza ukaisoma kwa sauti ya juu au ukaisoma sauti ya chini. Hiyo inatokana na mahala ambapo utakapokuwa upo, na kama unaswalisha watu ni vyema uisome kwa sauti ya juu. Naam. Na kuna jambo ambalo pia kadhalika ni vizuri yani mtu alijue, na dua hii hata niisome mwanzo mpaka mwisho ili uelewe ni kiasi gani. Ni dua fupi, sio ndefu, ila mashekhe msikitini tunapokuwa tunaswali kama mfano katika tarawih, mashekhe huwa wanaongeza yani dua zingine, kwa sababu ndio miezi ya baraka na kheri, ili tumuombe Allah kwa wingi atukubalie dua zetu. Lakini nataka nikupatie yani kunuti hiyo, yani dua iliyopokelewa na Imam Ali ni dua ukubwa wake au wingi wake wa kiasi gani. Ndio sikilize kwanza. Mwanzo inasema Allahumma hdini fi man hadait. Ukisikia mtu anasoma anasema Allahumma hdini, yani ni mtu umoja, e Mwenyezi Mungu niongoze mimi peke yangu. Na wala usimsikia imamu anaswalisha watu alafu anasoma Allahumma hdini, basi labda ni kosa, kwa sababu anapokuwa anasoma dua akisema Allahumma hdini, ni neno ni kwamba anakuwa anasema e Mwenyezi Mungu niongoze mimi. Sasa msikitini unapokuwa unaswalisha watu au uko msikitini, wewe unaomba kusema Allahumma ihdina, yani kulikoni ni ihdini, unasema ihdina, kwa sababu ile na inakuja kujumuisha wewe imamu na wale maamuma, yani bimaana wale wote waliokuwa msikitini, huku ukisema katika maana ya kawaida, e Mwenyezi Mungu tuongoze sisi wote tulivyokuwa katika nyumba hii au katika msikiti huu kwa Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya mtu anaweza kusema Allahumma hdini hali yakuwa ni imamu, labda kwa kutokujua inakuwa ni kosa tu, ni kwamba anakuwa anajiombea dua mwenyewe, haombei watu wote kwa ujumla. Hiyo mtu anaweza akamkumbusha au akamkerebesha naye. Naam, Allahumma hdini fi man hadait wa'afini fi man afait watawallani fi man tawallait wabarik li fima a'tait waqini sharra ma qadait fa innaka taqdi bil haqqi wala yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wala ya'izzu man adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sasa dua hii labda naamini una miaka na miaka unaisikia, una miaka na miaka unakubali, unaitika amini, kweli si kweli? Lakini swali liko hapa ni hili, je, ulishajaribu kutafuta maana yake? Hata angalau uelewe unaitikia amin katika dua ya Allahumma hdina fi man hadait. Yani ilikuwa ni kawaida, basi ujaribu kuweza kutambua hata maana, kwa sababu hiyo itakuzidishia pia yani utamu wa kuitikia nini amin. Basi insha Allah Allah atuwezeshe tuifuate maana, tusikie maana yake nini unapokuwa uko unasoma dua hii. Anaposoma imamu Allahumma hdina fi man hadait, inakuwa inamaanisha ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika wale uliowaongoza. Na uongozi hapo unaokusudiwa ni katika ule uongozi kila mara tunasoma tunasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyooka, au tuweke katika mstari ulionyooka ambao ni mstari wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Idhan hapa katika dua hii ukisikia imamu anasema Allahumma hdina fi man hadait, Anakuwa anakusudia, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika wale uliowaongoza. Na ni watu gani hao? Ni wale ambao ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, wale ambao haukuwakasirikia na wale ambao hawakupotea. Idhan dua yako hapa ndugu yangu Muislamu ni kusisitiza Allah kuongoza, kama Mtume alituambia man yahdihi Allahu fala mudilla la, aliyeongozwa na Allah basi huyo hawezi akapotezwa tena. Kwa sababu gani? Ameongozwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana hapa dua inaanza na Allahumma hdina fiman hadait, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika wale ambao uliowaongoza. Mstari wa pili utamsikia Mungu anasema wa'afina fiman afait. Allahu akbar. Wa'afina ay min al-afiya, na huku Mwenyezi Mungu utupambe na afya katika wale uliowapamba na afya. Ya Muislamu, kumbuka ya kwamba kama ingelikuwa tu inatosha wewe kumwomba Mwenyezi Mungu kumwambia yani Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afia, e Mwenyezi Mungu hakika sisi tunakuomba siha iliyokuwa nzuri na afya iliyokuwa nzuri katika wakati, dua hiyo ingelikuwa inatosha. Idhan wewe kama Muislamu ni kwamba hapo unamuomba Allah akujalie katika wale ambao aliyowajaalia afya. Kwa hiyo unapokuwa kuna afya, ibada za Allah unazitekeleza kama jinsi unavyoombwa, kwa sababu katika uzima wako kama hauna afya hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya. Kama leo mimi hapa ni mzungumzaji, niko nazungumza, ni kwa sababu hiyo afya Allah kanijalia kuwa nayo, ndio maana leo nina nguvu ya kuzungumza na nyinyi. Na nyinyi wasikilizaji, kama leo mnasikia darasa hili na mnalifuata, ni kwa sababu Allah amewajalia kuwa na afya. Labda kama ungekuwa umelazwa hospitalini haungelikuwa na nafasi kama hiyo ya kuweza kusikiliza darasa kama hili. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unamwomba Allah tabaraka wa taala, unamwambia wa'afina fi man afait. Mstari wa tatu Imamu anasema akiomba dua, watawallana fi man tawallait, na utulinde ya Allah, utuweke sisi chini ya ulinzi wako katika wale ambao pia uliowaweka chini ya ulinzi wako, kwa sababu yani Allah subhanahu wa ta'ala huwa waliyuna, yeye ndiye mlinzi wetu sisi, na yule ambaye asiyekuwa na mlinzi au aliyekuwa na mlinzi kinyume na Allah tabaraka wa taala, basi ulinzi wake huyu hauna maana wala faida yoyote. Subhanallah. Ndio maana wewe hapa ndugu yangu Muislamu ni kwamba utakapokuwa uko chini ya ulinzi wa Allah, ni kwamba mategemeo yako yote na malalamiko yako yote na mashtaka yako yote na matatizo yako utamlilia yule ambaye uko chini ya ulinzi wake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, moja kwa moja. Na ukiwa chini ya ulinzi wake Allah, basi maisha yako yanakwenda poa. Maana yule ambaye, maana kuna watu ambao wako chini ya ulinzi wa shetani kadhalika, na kuna watu ambao wako chini ya ulinzi wa binadamu. Kwa hiyo subhanallah, hapo naomba Allah kujalie uwe wewe chini ya ulinzi wake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika zile aya za mwisho mwishoni katika sura al-Baqara unasema yani la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Unasema anta maulana, e Mwenyezi Mungu hakika wewe ndiye mlinzi wetu, anta maulana. Sasa hapa katika dua pia unasema Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ndiye walii wetu sisi, wala hatuna walii, yani mlinzi kinyume yake nani? Allah tabarak wa taala. Ndio maana tunaambiwa ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, yani ndio wale wapenzi wa Allah tabarak wa taala, watu ambao kila siku chini ya ulinzi wa Allah tabarak wa taala katika yale yote ambayo wanaamrishwa wanatenda. Mwalimu anaendelea anatuambia wabarik lana fima a'tait. Dua hii muhimu sana. Na ewe Mwenyezi Mungu, katika vile ambavyo ulivyotupatia, katika vile ambavyo tunavyo kwa uwezo wako tulivipata, utubarikie nazo ndani yake. Kwa hiyo unamuomba Allah, kama Allah amekujalia kuwa na nyumba, unamuomba Allah katika ile nyumba Allah amekujalia kuwa nayo, fanya nini? Barikie ndani yake. Maana kuwa nyumba isiyokuwa na baraka Mwenyezi Mungu moja kwa moja inakuwa na maelekezo ya nani? Shetani.
Katika watoto Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa nao, lazima kila siku muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nibarikie katika kizazi hiki. Maana baraka ya Mwenyezi Mungu katika watoto zako muhimu sana. Maana kama hukupata baraka ya Mwenyezi Mungu katika watoto zako, utakuwa na maelekezo ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo katika mali Mwenyezi Mungu anakupatia, wala Muislamu hakatazi kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na mali, lakini uwe na mali katika kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie kuwa na mali, umwombe Allah kadhalika fanya akubarikie katika mali hiyo. Ndio maana katika dua ya Mtume, Allahumma rzuqna amwalan kathira wa auladan kathira wa barik lana fihi. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kuwa na watoto wengi na tujalie kuwa na mali nyingi. Alafu mwisho Mtume akatwambia, akasema katika dua yake, na utubarikie ndani yake. Yani tubarikie katika watoto na utubarikie katika nini? Katika mali. Kwa hiyo wabarik lana fima a'tait waqina sharra ma qadait. Subhanallah. Na unaomba Mwenyezi Mungu akukinge na shari ya jambo tayari ameshalikadiria juu yako. Bado naomba Mwenyezi Mungu akulainishie hata katika makadara ambayo ni mazito, wewe kuna uwezekano labda ukashindwa kuvumilia, lakini hapo unaomba Allah akurahisishie hata katika makadara hayo. Fa innaka taqdi bil haqqi wala yuqda alayka, hakika Mwenyezi Mungu wewe ndiye ambaye unatoa hukumu za uhakika, wala hakuna mtu yoyote anaweza akaleta hukumu yake juu ya hukumu yako. Wa innahu la yadhillu man walayt, wala Mwenyezi Mungu hakuna yule ambaye anaweza akadhalilika baada ya kuwa yuko chini ya ulinzi wako au baada ya kuwa wewe tayari umeshamuinua. Wala ya'izzu man adait, wala hakuna yule ambaye anaweza kapata cheo baada ya kuwa wewe tayari umeshamdhalilisha. Ndio maana kulillahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha, ufalme wote uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, anampa amtakaye na anamnyima amtakaye, anamdhalilisha amtakaye na anampatia cheo amtakaye. Watu haya yote yanaingia katika maana hiyo. Tabarakta, umetukuka, wa taalaita, na umeinuka e Allah tabarak wa taala. Wa sallallahu ala nabii Muhammadin, na rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dua hii ndugu yangu Muislamu ndio dua ambayo unamsikia imamu kila siku anasoma, na mara nyingi imamu akianza kusoma anaanza kusoma na dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume, kisha anaingia na dua hii, kisha anaunganisha na dua zingine baadaye. Swali ambalo lipo hapa ni hili: je, dua hii unaisoma wakati gani? Tumesema kwamba ni dua ipo katika witri, lakini mimi na wewe tunajua kwamba dua hii tunaisoma ni ule wakati ukitoka katika rakaa ya mwisho unaposema samia Allahu liman hamida, ukitia unasikia rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ukishamaliza hapo, Sheikh anainua mikono anaanza Allahumma hdina fiman hadait. Hiyo ni ya kwanza. Na dua hii kadhalika, ili ujue ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaiomba kabla haujarukuu, maana umeshasoma ghairi maghdubi alaihim waladdallin amin, umesoma qul huwallahu ahad na zingine sura ukamaliza. Hapa unatoa takbir Allahu akbar. Takbir unaitoa haurukuu, takbir unaitoa, alafu unaanza kusoma dua hii. Ndio maana utawakuta baadhi ya watu dua hii wanaisoma kisirisiri. Utamkuta imamu baada ya kusoma sura yoyote baada ya sura al-Fatiha harukuu moja kwa moja. Kama hakurukuu moja kwa moja, unaelewa kwamba ni madhhabu fulani. Kwa hiyo anakuwa anasoma hii dua na anaisoma kisirisiri, na kuna wakati anaweza akaisoma kwa sauti ya juu. Lakini moja miongoni mwa sababu zitakufanya wewe uone kidogo maajabu, kwa sababu una ada ya kuisoma baada ya nini? Baada ya kutoka katika rukuu. Kwa hiyo yeye anaisoma kabla ya kwenda kwenye rukuu. Kwa hiyo moja kwa moja ukimwona mtu anafanya hivyo, wala usioni maajabu. Ama la tatu muhimu sana katika masuala ya kunuti pia ni kwamba sio lazima au sio wajibu wewe kusoma kunuti. Tuelewane kidogo ndugu Muislamu. Kuna misikiti ambayo inasoma kunuti na kuna misikiti ambayo haisomi kunuti. Kwa hiyo hii misikiti ambayo inasoma kunuti iko safi kabisa, Na misikiti ambayo haisomi kunuti iko safi kabisa, kwa sababu haya yote yalipokelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Ka'ab, na katika madhhabu ya Imam Shafi'i anakwambia kunuti hiyo ambayo ni dua tumesoma punde tu, unaweza ukaisoma katika sana sana katika mwezi mtukufu Ramadhani, unaisoma katika ukishapasi siku 15, zile 15 za kubaki ndio unaombwa kwa unasoma kunuti, ama zile 15 za mwanzo hauombwi. Nadhani sisi wote tunaona kuna misikiti tunaingia kuswali, imamu anaswalisha wala haswali kunuti, hasomi kunuti, akisema Allahu liman hamida, wengine tunaanza kuinua mikono, tunajua anataka kuomba dua lakini haombi, alafu anashuka moja kwa moja. Na wengi ambao tumeshiriki Ramadhani katika tarawih tumeshuhudia hayo. Lakini sasa wewe usitoke msikitini unasema nausha hapana, wala usha hana mpango, yani hasomi kunuti. Hapana, ndugu zangu Waislamu, ukimwona sha anasoma ni sawa, ukimwona sha asome hamna ubaya huo, sawa, kwa sababu sio wajibu. Haya, kwa hiyo hayo ni masuala ambayo napendelea na wewe uyajue na iwe ni faida kwako insha Allah, na Allah aturahisishie sote. Lakini nani ambaye asiyetaka kumlilia Mola wake? Nani ambaye asiyetaka kumfikishia Mwenyezi Mungu mashtaka yake na matatizo yake? Kwa hiyo mimi kivyangu, na hii nachukulia kivyangu, naona kwamba ni vizuri na ni bora mtu muombe Allah tabaraka wa taala, na dua hiyo uishushe na uitake kuisoma, kwa sababu ni kheri. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo umeamua kusoma na ikawa labda ni sababu ya wewe kukubaliwa dua hiyo. Kwa hiyo insha Allah tujipe umuhimu wa kuweza kuyafanya hayo. Naam. Swali liko hapa lingine, ndugu zangu Waislamu, ni swali hili: je, kunuti hii ni mahsusi peke yake kwa ajili ya witri au mtume alisoma kunuti katika sala zingine? Waislamu, hilo ni swali. Je, sala yani dua al-qunut, dua ya kunuti ambayo tunaisoma au tumesoma Allahumma hdina fiman hadait mpaka mwisho, je, imewekwa peke yake katika sala ya witri au mtu unaweza kaisoma katika sala yoyote? Ndugu zangu Waislamu, kunuti hii inapokelewa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba alipokuwa akizidiwa na matatizo na shida na mitihani na makafiri kuadhibu masahaba zake, alikuwa akiisoma katika swala yoyote. Dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu wakati umezidiwa. Bimaana kuna baadhi ya mashehe utawakuta baadhi ya misikiti wanaisoma alfajiri, kweli si kweli? Yaani katika rakaa ya pili ya alfajiri unamsikia imamu iko nasoma kunuti. Mpaka siku moja nilikuwa msikitini, kuna mtu alinijia. Huyu mtu alikuwa ni mpya katika dini, lakini ana muda mrefu, kama sio mpya bi maana kalima, lakini alikuwa na muda wa kutosha, miaka 3, na alikuwa hajawahi kusikia kunuti katika sala yoyote kinyume na sala gani? Sala tarawih, katika ile witri ya mwisho. Sasa kunuti yenyewe akasikia shekhe mmoja anaisoma katika sala ya alasiri, akachanganyikiwa yani, akamwambia na Allahumma hadina fi man hadait, mchana kabisa peupe, mimi sijawahi kupata hiyo, mara ndio mara ya kwanza naisikia. Basi kwa bahati nzuri akanifuata akaniuliza, shekhe vipi? Nikamwambia pia inasusa labda matatizo katika nchi. Hata Burundi tunakumbuka wakati matatizo yalikuwa mengi sana, mashehe walikuwa wanasoma kunuti sala zote za ambazo tumeswali, alfajiri wanasoma kunuti na dhuhuri wanasoma kunuti na kadhalika alasiri kunuti, kwa sababu matatizo shida zilikuwa zimezidi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na hapa tunazungumzia yani sio matatizo yako ya matatizo madogo madogo tu na wewe ukimbilie kunuti katika sala ya dhuhuri. Hapana, hapa kweli ni wakati mtu unakuwa umezidiwa matatizo, yani shida, na hiyo hapo Allah anaona moyo wako, otherwise unaweza kuomba dua baada ya swala. Kwa hiyo Islam, naam. Haya, ama swala tumezungumzia alhamdulillah, namba 7 ilikuwa ni kipengele cha kusema kwamba ni sehemu gani tumezungumzia kwamba ni katika rukuu, aidha kabla au baada, lakini kama ushazoea baada ni vizuri, wala hamna tatizo lolote. Hamida sawa, inshallah tayari. Basi chap chap ndugu Waislamu, kumalizia mada hii ni kwamba na kipengele cha 8 Yani ad-du'a baada ya kuomba, baada ya kusali witri na baada ya kunuti, kadhalika kuna musabbihati. Musabbihati ni kama jinsi ukimaliza sala unafanya astaghfirullah, unafanya astaghfirullah mara tatu, kweli si kweli? Na baada ya kumaliza swala unafanya zile subhanallah mara 33, unasema alhamdulillah mara 33, unasema Allahu akbar mara 33. Kadhalika salatul witri na yenyewe ina musabbihati ambazo wewe kama Muislam lazima uzijue, lakini kwa bahati mbaya utakuta watu hawafanyi, labda ni kuto kujua. Lakini katika hadithi tunaona kwamba Ubay ibn Ka'ab huyo huyo anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema akisoma sabbih isma rabbikal a'la katika raka ya kwanza, alafu akisoma qul ya ayyuhal kafirun katika raka ya pili, alafu katika raka ya tatu alikuwa akisoma qul huwa Allahu ahad peke yake. Huyu ni Ubay ibn Ka'ab. Ama zile njia zingine ambazo tumezigusia ni kwamba unasoma na qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Lakini sasa muhimu sana, je, kuna dua baada ya kumaliza, baada ya kutoa taslim, baada ya kusema asalamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah katika sala witri? Naam, kuna musabbihati unaomba kusoma ndugu yangu Muislamu. Musabbihati zenyewe unaomba kusema haya maneno, nataka uiandike ili hata insha Allah ukiwa unaswali kila sala witri huwa una repeat. Musabbihati ambazo tunaambiwa unaomba kusema subhanal malikul quddus. Watu wa Islam, haya ni maneno ukitoa salamu baada ya nini? Baada ya kusali witri unaomba kuyatamka haya maneno mara tatu. Subhana almalikul quddus, yani mara tatu. Mara tatu haya maneno yatamka. Subhana almalikul quddus. Maneno haya unatamka mara tatu. Mara pili unatamka kwa sauti fupi. Mara pili unatamka kwa sauti fupi. Ama mara ya tatu lazima upaze sauti kidogo. Yani bimaana assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Unainua sauti kidogo, alafu yani ukishamaliza mara tatu, yani ya mwisho kabisa unasema rabbul malaikati waruh, rabbul malaikati waruh. Bimaana mara tatu unasema subhana al-malik al-quddus mara tatu, mara pili kwa sauti fupi, mara tatu unainua sauti, alafu unasema rabbul malaikati waruh mara moja tu, inakuwa ni ya mwisho. Na hiyo imepokelewa na nani? Rawahu Abu Daud wa Nasa'i min hadith Ubay ibn Ka'b qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamsikiliza Ubay ibn Ka'b, anamsikia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fa idha sallama qala subhana al-malik al-quddus thalatha marratin yamuddu biha sawtahu fi thalitha, yani anainua sauti yake kwa ile ya tatu, wayarfa fi thalitha wayarfa mara tatu anamalizia. Kwa hiyo moja kwa moja anatuambia zada ad-Daraqutni wa yaqulu rabbul malaikati war-ruh. Hiyo ndio ambayo unaomba kusema ndugu yangu Muislam, rabbul malaikati war-ruh. Kwa hiyo subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, rabbul malaikati war-ruh. Yani maana yake subhana al-malik al-quddus, subhanahu utakatifu ni wake yeye mfalme, yani aliyetukuka Allah tabaraka wa taala mara tatu, yani rabbul malaikati, Mola au Mungu wa malaika wote, wa ruh, ruh anayekusudiwa hapa ni Jibril, kwa sababu Jibril anakuwa anapewa nafasi tofauti kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja, yani nilipendelea tusome hii dua ambayo unayosoma baadaye, lakini muda uniruhusu. Insha Allah labda tutajaribu kufanya tukipata muda baadaye, au nitamtumia ndugu yangu Omar tuelekezana ni dua yenyewe. Anatuambia Ubay ibn Ka'ab, Mtume alikuwa akimaliza kusema maneno, alikuwa akisema dua hii: Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa a'udhu bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsika. Hii dua ni ndefu kidogo, insha Allah labda tukipata nafasi tutaiandika alafu tutaichangia na ndugu zetu katika mtandao, Allah kupitia uwezo insha Allah. Na ama la tisa kwa kumalizia, mwalimu wetu akatuambia Sayyid Sabiq, la witrani fi laila, ala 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 ala, usifanyi witri mbili usiku. Kwa Islam katika dini hapa, hata hadithi ya Mtume akataza, yakulu la witra fi laila, hakuna la witrani fi laila, hakuna witri mbili, usisali witri mbili ndugu Muislamu. Witri ni hii moja, usisali witri mara pili. Ukisali mara moja maana tayari Kama utakuwa na muda labda umesali mwanzoni mwanzoni ukajikuta kuna muda baadaye unasali rakati mbili mbili, hamna ubaya, lakini usisali witri mbili. Katika hadithi ambayo inapokelewa na Ali karramallahu wajhahu anatuambia sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu la witrani fi laila, hakuna witri mara pili. Na kadhalika yani Bibi Aisha anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusallimu tasliman yusmi'una thumma yusalli rak'atayn ba'da ma yusallimu wa huwa qa'id. Kwa hiyo Mtume alikuwa akishamaliza sala za witri, alikuwa tu akikaa chini anaswali rakaa zingine mbili za ziada, lakini hizi rakaa mbili hazikuwa zinasabiliwa ya kwamba ni katika zile za witri, na alikuwa akisali hali ya kuwa amekaa chini. Na la mwisho kabisa ambalo namalizia ni kipengele cha 10, qada'uhu. Je, ukipitiwa na witri unaweza kailipa anytime? Ndiyo, lakini wanavyuoni wengi walisema ya kwamba unaweza ukasali ukailipa witri yani kabla alfajiri au baada alfajiri. Baadhi wanavyuoni wakasema kwamba unaweza ukalipa witri anytime, lakini iwe katika ile mida ya kabla ya dhuhuri, na yani kabla ya dhuhuri bimaana unaweza kabla kusali duha unaweza ukailipa witri yenyewe, au baada ya kusali duha unaweza ukailipa hiyo witri. Lakini kawaida baadhi walisema kwamba haijuzu kabisa, kuna muda wake. Muda wake tumezungumzia ni baada ya salati al-isha mpaka kabla ya nini, ya sala ya alfajiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani hapo nakuwa na uhakika ya kwamba tumekamilisha yani mlango wa alwitr, nikimwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe na atupe uwezo wa kuweza kuendelea na darasa lingine katika zile darasa zetu za sunanu sala au at-tatawwu, swala za kujitolea, swala za kujitolea. Bado tuko katika mlango wa at-tatawwu, sala za kujitolea. Ndugu zangu Waislamu, tulianza na sunna za kablia na baadia, na mpaka leo tumefika mwisho wa sala hii ya witri. Iwe kama ni sala na yenyewe ni moja miongoni mwa swala za kujitolea, kama jinsi anatuambia Imam Ali ya kwamba swala hii sio wajibu kama jinsi swala ya dhuhuri na zinginezo, ila ni sala ambayo mtu anajitolea kuitekeleza kwa sababu alishikamana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nitakomea hapo nikitoa nafasi kama kuna maulizo insha Allah tunaweza tukaelekezana. Kwa hiyo katika maulizo yetu insha Allah naweza nikajaribu kujibu kwa yale ambayo Allah atakuwa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu Sheikh Omar.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Tunashukuru. Hello?
Naam. Naam Sheikh Omar.
Naam. Naam, basi insha Allah kama tulivyozoea ni kwamba wakati wa maswali ndio umeshawadia. Basi yote ambaye ana swali anakaribishwa hivi sasa, anaweza akatumia star mara mbili kwenye simu yake ili line ya simu itoke kwenye mute na apate kusikika vizuri, au anaweza kutumia namba zangu ambazo ni 202 262 5134. Tuma ujumbe mfupi au swali lako kupitia njia ya text message ukalisoma kwa Sheikh. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu Waislamu, ndio wakati wenyewe huu wa kutaka kuuliza yale ambayo kwamba kidogo labda hakuyafahamu. Naam, karibuni.
Naam Sheikh Omar.
Naam, Sheikh Hussein.
Basi alhamdulillah naona tuko sawa tu, ila labda tu nimalizie ili kwa sababu naona kama nilikuwa nategemea labda kuna mtu ambaye anaweza kaniuliza, kwa sababu nimezungumzia kwamba dua al-qunut, yani mtu anaweza kaisoma si katika witri peke yake, ila katika matatizo, shida, mabalaa, misukosuko, njaa na hali zingine kama hizo, mtu anaweza kazisoma, anaweza kusoma dua hiyo hata katika swala zingine za kawaida.
Na tumezungumzia kwamba mtu anaweza kaisoma alfajiri, mtu anaweza kaisoma mfano katika sala ya dhuhuri, lakini sikuweka wazi ni nafasi gani ambayo mtu anaweza kaisoma katika sala hizo, kama mfano dhuhuri au alasiri au sala zingine. Bila shaka kutokana na hadithi ambayo inapokelewa na Ibn Abbas, yani Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma kunuti hizo katika sala adhuhuri wal asr wal maghrib wal isha, kadhalika wasubhi fi duburi kulli sala, yani kila baada ya sala, lakini idha qala samia Allahu liman hamida katika raka ya mwisho. Bimaana unaposwali alasiri ile raka ya mwisho unapoinuka tukasema samia Allahu liman hamida, pale ndipo mahala ambapo unaomba kufanya nini? Kusoma dua al-qunut. Yani kwa sababu isije kachanganya watu na swala ya witri, kwa sababu ziko tu tatu, mtu akaswali raka tatu alafu akaikomoa dua al-qunut. Kwa hiyo nitaendelea kuweka wazi tu hilo ya kwamba dua al-qunut katika sala za kawaida kama alfajiri na dhuhuri na al-asr, maghrib, al-isha, yani ni kwamba mtu anaikomolea katika raka ya mwisho anapoinuka akisema samia Allahu liman hamida kabla ya kuteremka katika sajda, yani miongoni mwa raka za mwisho. Kwa hiyo hiyo nipendelea niweke wazi, na hivyo kama insha Allah naona ndugu zetu hawakuuliza, lakini acha tuwape tena nafasi labda dakika mbili tatu, tuone kama kuna yote tutajitokeza, basi insha Allah tunaweza kuomba dua tukamalizia kwa leo insha Allah.
Naam Sheikh, shukran kwa kweli, umefanya vizuri kabisa kuliweka au kubainisha jambo hilo. Nataraji kwamba sote tumefahamu, na kama hatukufahamu basi tunaomba inshallah maswali, unaweza kuuliza swali tumia text message au unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kuuliza swali lako usikike vizuri unapouliza swali lako. Naam.
Naam, Omar, basi hivi inshallah tuombe dua tu na Allah inshallah, labda darasa lilikuwa wazi yani, na tuombe Allah hadi kwenye wiki ijayo tuanzane na sunna miongoni mwa sunna za sala za kusolea inshallah.
Inshallah. Naam, naam. Basi karibu Sheikh, ni hivyo.
Naam, Allah barik. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
Amin ya Rabbi.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Amin ya Rabbi.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا أو مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزلنا منزل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعلنا للمتقين إماما بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ee Mwenyezi Mungu, kwa majina yako matukufu tunakuomba ujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu, waliojitolea wakati wao kuweza kupata darasa, Mwenyezi Mungu tunaomba uweze kuwalipa katika kheri yao na wakati wao. Mwenyezi Mungu walipe kila la kheri katika kujitolea mida yao na wakati wao. Ee Mwenyezi Mungu, wale ambao tunatafuta kazi, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kujalia kupata kazi kati yetu. Ee Mwenyezi Mungu, wale ambao bado wanatafuta wachumba, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kujalia kupata wachumba katika kila njia ambayo unaiweza katika uwezo wako ya Allah ya Karim. Wachumba hao Mwenyezi Mungu ajalie kuwa na wachumba wa kheri na baraka katika maisha yao. Wale ambao kwa wake zao, Mwenyezi Mungu tunakuomba wazidishe mapenzi baina yao na kheri katika maisha yao wote kwa ujumla. Fadlika wa karamika ya akramal akramin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuhifadhi watoto wastiri na wapambe katika mapambo ya elimu iliyokuwa nzuri hapa duniani na kesho akhirani ya Allah ya Karim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik Sheikh Umar, Allah kukupa kila khair kadhalika.
Na fikum baraka. Na sisi tunashukuru sana Sheikh kuzidi kutufaidisha kunako masala haya ya fiqh sunna. Allah kuzidishia kila la kheri na kuzidishia ilmu, kuwekea katika haya yote ambayo umeyafanya katika mizani ya hasanati yako hiyo siku ya malipo. Na pia tunashukuru ndugu zetu ambao walikuwa wakisikiliza na watakaosikiliza inshallah darasa hili baadaye kwenye YouTube. Allah kuzidishia kila la kheri inshallah. Kunako majaliwa hadi wiki ijayo tena mida kama hii. Basi jioni njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.